Bwana Yesu asifiwe sana. Tuendelee na mfano wa tatu katika kitabu cha Marko Mtakatifu, mifano ambayo alizungumza Yesu mwenyewe. Sasa katika hali ya kutafuta huu mfano, nitasoma kitabu cha Marko sura ya 7 kuanzia mstari wa kwanza mpaka hapo nitakapoishia. Kisha Mafarisayo na baadhi ya waandishi waliotoka Yerusalemu wakakusanyika mbele yake. Wakaona wengine katika wanafunzi wake wakila vyakula kwa mikono najisi isiyonawiwa. Bwana Yesu asifiwe. Tazama hapa ni Mafarisayo waliwaona wanafunzi. Walikuwa wanafunzi wa nani? Walikuwa ni wanafunzi wa Yesu. Wanakula kwa mikono najisi. Maana yake kwa wao wanasema walikuwa hawajanawa mikono. Kwa hiyo wanasema wanakula kwa mikono najisi, yaani isiyonawiwa. Kwa nini? Wao walikuwa wamezoea ni kitu gani? Tazama hapa mstari wa 3 anasema kwamba kwa maana Mafarisayo na Wayahudi wote wasiponawa mikono mpaka kiwiko hawali, wakishika mapokeo ya wazee wao. Mapokeo ya wazee wao maana yake ni nini? Kwa mimi ninasema kwamba ni utamaduni waliokuwa wamechukua kwa wazee waliokuwa wamepita nyakati zile. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nini Yesu alizungumza juu ya jambo hili? Alizungumza nini juu ya jambo hili? Tazama hapo sura ya 7 mstari wa kuanzia 14. Anasema hivi: akawaita makutano tena, akawaambia, nisikieni nyote na kufahamu. Anawaambia kwamba nisikilizeni na mfahamu yale ambayo nitakwenda kuzungumza. Anaendelea mstari wa 15, anasema hivi: hakuna kitu kilicho nje ya mtu ambacho kikimwingia chaweza kumtia unajisi, bali vile vimtokavyo ndivyo vimtiavyo unajisi yule mtu. Mstari wa 16, mtu akiwa na masikio ya kusikia na asikie. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa ana maana gani? Alikuwa anajibu jambo ambalo Mafarisayo walikuwa wanalizungumzia kwamba wanafunzi wamenawa kwa mikono, wamekula kwa mikono isiyonawiwa. Kwa hiyo wamekula kwa mikono ambayo ni najis, maana yake haijanawa. Sasa Yesu anasema kwamba kile kimwingiacho mtu, yani kile ambacho kinatoka nje ya mtu hakiwezi kumtia mtu unajisi. Mstari wa 17 anaendelea kusema kwamba hata alipoingia nyumbani, yani alipoingia ndani, ameuacha mkutano, yani amewaacha watu nje. Wanafunzi wake wakamuuliza habari za ule mfano. Maana yake nini? Wanafunzi alipozungumza kwa habari kwamba hakuna kitokacho nje ya mtu kinachoweza kumtia mtu unajisi, kana kwamba walikuwa hawajaelewa vizuri. Kwa hiyo wakamuuliza kwa habari ya neno hilo. Akawaambia, hivi hata ninyi hamna akili? Akawaambia, hivi hata ninyi hamna akili? Anaendelea sema kwamba hamfahamu ya kwamba kila kitu kilicho nje ya mtu kikimwingia hakiwezi kumtia unajisi. Bwana Yesu asifiwe. Anawafahamisha sasa kwamba je, na nyinyi hamna akili? Hamfahamu ya kwamba kile mtu ambacho kitamwingia kutoka nje hakiwezi kumtia yule mtu unajisi, kwa sababu hakimwingii moyoni ila tumboni tu, kisha chatoka kwenda chooni. Kwa kusema hivi alivitakasa vyakula vyote. Kwa kusema hivi alivitakasa vyakula vyote. Akasema, kimtokacho mtu ndicho kimtiacho unajisi. Kimtokacho mtu ndicho kimtiacho unajisi. Kwa maana ndani ya mioyo ya watu hutoka mawazo mabaya, uasherati, uwivi, uuaji, Uzinzi, tamaa mbaya, ukorofi, hila, ufisadi, kijicho, matukano, kiburi, upumbavu. Haya yote yaliyo maovu yatoka ndani, nayo yamtia mtu unajisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo huu ulikuwa ni mfano ambao alizungumza kwa kufafanua ile kauli ambayo waliitoa Mafarisayo kwamba wanafunzi wa Yesu wanakula kwa mikono najisi, yaani mikono isiyonawiwa. Sasa akawa anazungumza kwamba kimwingiacho mtu hakiwezi kumtia unajisi, bali kimtokacho, kwa sababu kinachomtoka kinatoka moyoni, bali kile kinachoingia kama chakula kinaingia na kwenda tumboni, hakiendi kukaa moyoni. Kinaingia tumboni na baadaye wanabiolojia wanasema kwamba kinachakatwa pale na baadaye mtu anakwenda haja anatoa kama choo. Lakini yale ambayo yanatoka moyoni, yani mawazo mabaya na vitu vingine, yale ndiyo yanaweza yakamtia mtu unajisi. Kwa mfano, mtu akatafakari juu ya uzinzi, juu ya kuzini. Kwa hiyo lile wazo